E bwana, serikali yatumia bilioni 326 kupeleka mawasiliano nchini. Habari ipo ukurasa wake wa 4.
Kwa ndugu zangu Ibumi wamefikiwa.
E bwana,
Ah, wamefikiwa.
Na wamesikiwa.
Ibume umefikiwa. Nilipata hoja ya moja kati ya watu ambao ni wadau wa masuala haya ya kimitandao.
Yes.
Mm.
Akawa anasema serikali ifikie hatua iwe kila mahala iwe inasimika mnara wao mkubwa sana, mrefu sana.
Ndio.
Alafu haya mashirika ya mawasiliano yanaenda kupanga huo mnara, yanaweka mitambo yao pale. Moja kati ya chanzo pia cha mapato.
Ah. Wanao uwezo lakini.
Serikali, una wasiwasi na serikali yako wewe, sio mzalendo wewe. Shakuona tayari.
Brown, TTCL walianza muda fulani vizuri sana.
TTCL wewe.
Sio wasiwasi, hoji bwana.
Ndio.
Sijajua waliishia wapi na wenyewe. Maana ndo mtandao wa serikali.
Hoji tu binafsi.
Hoja ambayo anazungumza MC Jongo inanifaa zaidi kuliko ya Binas. Mimi niwe mkweli tu
Abina si hoji tu kwa sababu hapo pana
Hivi kwa mfano
kwamba wana uwezo.
logic. Pana logic hapo.
We, serikali inafanya makubwa yapi?
Maana yake hata wao wenyewe pia hawataki kusikika, yani kuwafikia watu kikawaida.
kwani
Wataka wakienda sehemu ni kukava eneo kwa, yani kwa
Ah.
yes.
ile kukata yale nini mapendeleo au ile changamoto ambayo watu wanakuwa wanakutana nayo ya kimawasiliano.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ukisema utumike mkonge mmoja tu inakuwaje? Mfano kama Ibumi kule, si unakumbuka walisema kulikuwa na mnara lakini
Waliweka eneo ambalo sio sahihi.
umeelewa vizuri eh?
Ah.
Wanataka wahamishe.
Kwa hiyo kama eneo wameka eneo sio sahihi pale, mitandao mingine iende kapange pale ambapo sio sahihi.
Hivi wale
Haiwezekani.
Wacha sekta binafsi zijipambanie.
Sasa kwa mfano hizi sekta binafsi zimeanza kama kutegeana hivi. Nani aanze kupeleka mawasiliano, huduma
huduma hiyo hapo.
Hapana.
baadhi ya maeneo? Mimi nikwambie
Huo ni mpango. Hawezi kukurupuka kaka.
kwamba kila mmoja anasubiri aanze mwenzie aone upepo vipi.
Ni mpango ambao unahitaji budget na vitu vingine vingi.
Wanasoma mno upepo. Mimi ndio maana nasema serikali iangalie namna.
Hivi
Tengenezeni mnara mkubwa, haya makampuni yaende yakapange pale. Watu wapate mawasiliano. Kuna baadhi ya maeneo hayana mawasiliano mpaka leo.
Ndio.
Hizi kampuni zinasubiriana.
Yaani wewe mwenyewe ungekuwa una kampuni hiyo ya
Kila mtu anasikilizia.
mawasiliano.
Mawasiliano.
mawasiliano ungefanyaje?
Mm.
Ndio maana sina. Kwa hiyo hata jibu nitapata kweli nani?